Je, umewahi kuhisi kama maisha yako yanaendeshwa na wengine? Unadhani unachagua, kumbe chaguo lenyewe limeundwa na mtu mwingine. Siri kubwa ya nguvu ni hii: usiwahi kumruhusu mtu akupatie chaguo. Badala yake, wewe ndiye uunde meza ya michezo, wengine wachague kwenye kadi yako. Leo tutachambua sheria ya 31 kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Control the options. Get others to play with the cards you deal. Dhibiti chaguo. Fanya wengine wacheze kati ya kadi ulizopewa. Endelea kutazama video hii na tega sikio lako kwa umakini wa hali ya juu. Robert Greene anaendelea kwa kusema, "The best deceptions are the ones that seem to give the other person a choice. Your victims feel they are in control but are actually your puppets." Tafsiri yake, udanganyifu bora zaidi ni ule unaonekana kumpa mtu mwingine uchaguzi. Anafikiri yuko huru, kumbe anacheza mchezo wako. Kanuni ya kwanza, weka mipaka ya uchaguzi. Wakati mwingine si lazima ushinde kwa nguvu. Tengeneza mazingira ambapo kila njia anayochagua mtu bado inakupeleka kwenye faida yako. Mfano, unataka kulipa leo au kesho? Zote zina faida kwako. Kanuni ya pili, upeo feki wa uhuru. Watu wanapenda kuhisi wako huru. Ukiwapa chaguo tatu, watasahau kwamba kulikuwa na uwezekano wa nne ambao ulikuwa bora zaidi kwao. Kanuni ya tatu, uundaji wa ndoto. Tumia ndoto au matarajio ya watu kama chaguo unachounda. Wakihisi ni wao waliotaka, hawatagundua wewe ndiye ulichora ramani. Udhibiti wa chaguo ni sanaa ya kuongoza bila kushika usukani hadharani. Unatabiri matokeo, unaweka wigo wa maamuzi, unawafanya wengine wacheze mchezo ulioandika wakiamini ni wao waliochagua. Hapo ndipo nguvu yako inakuwa kamilifu. Kimya, kisiri, lakini isiyoshindikana. Robert Greene huchota mifano kutoka historia na falsafa ili kutupa funzo la maana. Hebu tuingie ndani yake. Karne ya 19, uwanja wa vita ulitanda ukungu mzito, milio ya ngoma na turumbeta ikivuma. Jeshi la Napoleon Bonaparte lilikuwa limekaa kimya milimani kama simba anayengojea mawindo. Wapinzani wake walikuwa na uhakika leo wameshinda. Waliona njia mbili wazi mbele yao, kushoto au kulia. Walidhani wana uhuru wa kuchagua, lakini hawakujua kila njia ilikuwa mtego. Napoleon alikuwa shapanga kila kitu. Askari wake walijificha kwenye mabonde, mizinga ilielekezwa tayari, na alisubiri tu adui aingie kwenye wavu. Kwa macho ya adui walikuwa huru. Kwa macho ya Napoleon walikuwa vikaragosi vinaocheza muziki wake. Na ilipoanza mapigano, haikujalisha walienda wapi, wote waliishia kwenye maangamizo yaliyopangwa. Funzo: nguvu ya kweli si kuwashinda mtu uso kwa uso, ni kuunda mazingira ambayo kila chaguo lao bado linakuletea ushindi. Hii ndiyo siri ya Napoleon, siyo vita, bali ramani aliyochora kwa akili na hila. Tuchukue somo kutoka kwenye dunia ya kisasa ya matajiri wakubwa. Tumwangalie na Jeff Bezos. Umewahi kujihisi unachagua, lakini kweli mtu mwingine ndiye anaendesha mchezo? Hii ndiyo siri ya Amazon, na mtu aliyekuwa kijana mdogo akawa fundi wa kudhibiti chaguo. Miaka ya 1990, Jeff Bezos alikuwa kijana mdogo na ndoto kubwa. Alipoanza Amazon, wengi walidhani ni duka la kawaida la vitabu mtandaoni. Lakini Bezos alikuwa na siri moja: kudhibiti chaguo. Mteja akiingia Amazon, aliona chaguo mawili: nunua hiki kitabu kipya au chukua hiki kwa punguzi. Kwa macho ya mteja alikuwa huru kuchagua. Kwa macho ya Bezos, kila chaguo linarudisha pesa Amazon. Miaka ikasogea, Bezos akaleta Prime, ukawa na chaguo jingine: lipa kidogo kila mwezi au lipa zaidi kwa mwaka na upate punguzi. Mteja akafurahi akihisi ameshinda, lakini ukweli Bezos ndiye alishinda zaidi. Bezos alijua siri ya nguvu, kumfanya mteja ahisi anafanya maamuzi, Kumbe kila chaguo ni ushindi wa Amazon. Jinsi ya kutumia sheria hii. Moja, unda chaguo feki. Badala ya kuuliza unataka au hutaki, uliza unataka hii sasa au kesho. Wewe bado unashinda. Mbili, weka mipaka ya mazungumzo. Ikiwa kwenye biashara, usitoe kila kitu mezani. Toa chaguo zako tu ambazo zote zina faida kwako. Tatu, cheza na hisia za udhibiti. Mfano, mzazi anapomwambia mtoto, unataka kuvaa fulana nyekundu au ya buluu? Mtoto anahisi ana uhuru, lakini ukweli lazima avae fulana. Nne, tumia hii kwenye mazungumzo ya kila siku. Ukiwa na mteja, unataka kulipia cash au kwa M-Pesa? Ukiwa kwenye mahusiano, ungependa tule ndani au tuagaze chakula? Haijalishi chaguo, bado lengo lako limekamilika. Tahadhari: usitumie sheria hii vibaya sana, vinginevyo watu watagundua na kukuchukia. Usitumie kwa kuwadanganya watu daima, utapoteza uaminifu. Lengo si kuiba, bali kuelekeza mchezo kwa busara. Kumbuka, nguvu ya kweli si kushinda hoja, ni kuunda chaguo ambazo zote zinafanya kazi kwako. Ukidhibiti chaguo, unadhibiti mchezo. Hii ndiyo sheria ya 31 ya The 48 Laws of Power. Uandikie kwenye comment. Je, umewahi kugundua mtu anakupa chaguo ambazo vyote vina faida kwake? Usisahau kufollow na kusubscribe Fikra Chanya kwa sababu video inayofuata tutachambua sheria ya 32, Play to People's Fantasies.